Tunapozungumza mafanikio ya miaka 63, na ndio ujumbe wangu kwa Watanzania ambao wako hapa katika wilaya ya Ubungo. Kama taifa tumepata mafanikio katika maeneo gani? Katika nyanja tatu muhimu taifa letu limepiga hatua. Katika maendeleo kijamii, tumeona uimarikaji mzuri wa huduma mbalimbali za kijamii. Kwa wilaya ya Ubungo, miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mstahiki Meya amezungumza vizuri, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi naye amesema, lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu, wilaya yetu ya Ubungo ilikuwa na changamoto kubwa sana, lakini leo hii changamoto hizo zimepungua kijamii. Lakini leo tuna vituo vingapi vya afya? Tuna vituo 6, tukiwa tunasubiria kituo cha afya cha Mpigi Magoe na Makurumla. Na hapa juzi Mwenge ulipokuja, kituo cha afya cha Makuburi kimepandishwa hadhi kutoka kuwa zahanati kwenda kuwa kituo. Nani kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Haya ndio maendeleo ambayo tunayazungumzia. Kwenye sekta ya afya peke yake tumepokea bilioni 11 ambazo zimekuja kusaidia ujenzi wa hospitali zetu, vituo vyetu vya afya, zahanati zetu. Tumepata watumishi, tumepata vifaa tiba na tumepata majengo mazuri ambayo leo yanatumika kutoa huduma. Leo tunavyozungumza, katika wilaya ya Ubungo tunayo hospitali kubwa ya wilaya ambayo tumepokea bilioni 3 katika kipindi cha miaka mitatu. Ndugu zangu, haya ndio mafanikio ambayo yanaonekana na tumekuwa tukiyaishi kwa sababu sisi ndio tunaopata huduma pale. Tunavyozungumza eneo la elimu, elimu sekondari peke yake tumepokea bilioni 19. Kabla ya uhuru tulikuwa na shule ngapi za kata hapa? Watu walikuwa wanafahamu, tulikuwa na Jangwani, tulikuwa na Tambaza, tulikuwa na Pugu, tulikuwa na Azania, na hizi ndio zilikuwa miongoni mwa shule chache katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa jifikirie Ubungo leo tuna shule ngapi? Tuna shule zaidi ya 27 za sekondari ambazo ziko katika kila kata, katika kata zote 14 hakuna shule, hamna kata ambayo haina shule. Haya ni mafanikio makubwa na hatua tulizozipiga kama taifa. Leo tunapozungumza elimu msingi, tumepokea zaidi ya bilioni 10 zilizotumika kwa ajili ya kujenga shule za msingi, kupeleka viti na meza. Miaka ya nyuma ikifika mwezi wa kwanza, wazazi mlikuwa mnaambiwa mchange matofali kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya watoto wenu ili wapate kusoma. Mlikuwa mnaambiwa mwanao akienda shule aende na kiti na meza au dawati. Lakini leo mtoto anatakiwa aende akasome, na miongoni mwa mafanikio makubwa ni sera muhimu ya elimu bure kwa kila mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo mtu akikuuliza mnasherekea uhuru, mna mafanikio gani? Mafanikio ndo haya, waambieni tunafurahia kwa kipindi cha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika au Tanzania bara, watoto wetu wanapata elimu bure na hatuna fedha tunaoitoa kwa ajili ya watoto wetu kupata elimu. Hata yule anayemaliza form 6 au kidato cha 6 akiwa na uwezo na mwisho wa upeo wake atakwenda kusoma na atapata mkopo. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia tulikuwa na vyuo vichache sana. Leo Dar es Salaam peke yake tuna vyuo vikubwa na vya kati 58. Zamani tulikuwa tunazungumza mwaka 1961 tulipopata uhuru, mwaka 63 tukajenga chuo kikubwa cha East Africa cha Dar es Salaam ambacho nacho kiko katika wilaya ya Ubungo. Leo tunazungumza Dar es Salaam peke yake ina vyuo 58. Haya ni maendeleo makubwa kwenye sekta ya elimu kwa kipindi cha miaka 63. Tunapozungumza miundombinu ya barabara, ilikuwa ili ufike Dodoma ulikuwa unalazimika utumie siku moja mpaka siku tatu. Wale waliokuwepo mabasi ya zamani, kuna basi ilikuwa linaitwa Aljabiri, basi linatembea, ukifika pale mgongo wote umeochoka. Lakini leo tuna njia 7, njia tatu zinakwenda, njia tatu zinarudi, na katikati kunapita mwendo kasi. Nani kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Hapa Ubungo peke yake hizi barabara za juu tunazo kama mbili, tunayo hii, tunayo nyingine Kijazi. Haya, kutoka kwenye daraja moja la Manzese mpaka kuwa na madaraja mengi. Ndugu zangu, haya ndio mafanikio. Akikwambia hatuoni mafanikio wa serikali, waambieni haya ndio mafanikio ambayo tuko nayo.
Ndugu zangu, niwaombe sana, katika kila mafanikio kuna changamoto. Changamoto hizi ndio sasa imekuja kauli mbiu tulionayo, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa jamii yetu ndio msingi wa maendeleo yetu. Tushirikiane Watanzania wote, tuendelee kudumisha amani na umoja tulionayo. Na huu ndio ujumbe wangu wa mwisho kwenu. Miaka 63 hii ukiulizwa tunajivunia nini kama taifa, mwambie mwenzako amani, amani, amani. Mgeukie mwenzio mwambie tunajivunia amani, amani, amani. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mama mingapi? Mheshimiwa Rais oye!